Kama ni mke wako amekuzalia watoto. Ya kuamuru hiki kinywa. Lazima siri yenu leo.
Kwa nini? Umekuja
Kwa hiyo hamtaki aokolewe. Jamani, sijui kama mnaona haya. Mengi yao nimeongea jana. Amen. Yaani shetani anaweza kumuoa, yaani jini linaweza kumuoa mtu na likamtumia linavyotaka. Na unaona linamtumia eti kwa sababu tu ana mafanikio, ana nyota. Ndio maana mnamtesa. Apunguza mziki, apunguza mziki. Kwa hiyo nyinyi makadirio yake mko wangapi humo? Taja haraka. Mko wangapi humo? Hamhesabiki. Mnaishije na mtu ana mwili mdogo namna hii?
Kwa sababu amebarikiwa.
Ah, ishu ya kubarikiwa kwani ya kwenu? Kwa hiyo nyinyi mnatakaje?
Kwa nini?
Nyinyi mnatakaje?
Kwa nini? Kwani umekuja kumwokoa huyu mtoto?
Nawauliza kwa mnatakaje?
Hatutaki kumwokoa.
Hamtaki nimwokoe, ateseke.
Ndio.
Kwa nini?
Atafanikiwa sana katika maisha ya
Nani ndugu yake huyu mtoto? Nani ndugu yake? Ah, ndio wewe ambaye anasema mama yake anamhitaji. Unaona sasa? Nimekwambia huyu ufahamu wake unatumiwa.
Kwa nini?
Ndio utaamini nilichokuwa naongea kinabii pale.
Kwa nini? Kwa nini?
Haya, ninawaamuru kwa wingi wenu. Sikiliza.
Tuko wengi sana.
Na wingi wenu mlionao, mnamwacha huyu binti na anafunguliwa sasa. Sikiliza, sikiliza. Sikiliza wewe. Funga kinywa na unyamaze. Pigwa kinywa chako na unyamaze kimya. Kwa jina la Yesu. Tano, mpigie Bwana Yesu makofi. Simamisha. Ongeza makofi yako mbele za Bwana.